Sasa leo hii utachagua uingie kwenye kifo au uingie katika mahusiano.
Kitu kizuri ni kwamba Kitana mtetezi wa wanyonge tayari amefika, jambo ambalo ni jema kabisa. Maana yake hapo amekuja kuweza kuhakikisha anatoa msaada rasmi, kwa sababu huyu jamaa anakwenda kutumia nguvu zake hizo kwa ajili ya kuweza kuwalazimisha watu, na ikumbuke kuwa amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana, kwa sababu anakwenda kutoa kafara. Sasa kwa wale watazamaji ambao walikuwa hawafahamu kabisa, na ndio lengo kubwa la kuja hapa kuweza kufanya uchambuzi. Kwanza huyo jamaa alikuwa ni mgeni sana huyo mitaa, lakini ukiachana hao ni kwamba huyo jamaa ndiye ambaye yupo katika kile kikundi cha wachawi ambacho yupo mama yake na Makombo au na mama yake na Kabula. Mama yake na Kabula, kama unavyojua, kuna ile sini ambayo tuliweza kuona jinsi ambavyo walivyokuwa akibishana na kiweza kumwambia kwamba lazima Kabula aweze kutolewa kafara. Kwa hivyo moja kwa moja huyu jamaa ndiye ambaye yupo kwenye kile kikosi chao. Sasa kile kikosi siku zote huwa wanahakikisha kwamba wanafanya mipango yote kuweza kuhakikisha wanatoa kafara watu wao wa karibu na nini. Kama unavyoona kwamba huyu jamaa kila anapopata mke basi mke wake huwa anakufa. Sasa huyu ambaye ni Siawezi, ambaye ni bidada ambaye ni mrembo sana, amejikuta akiingia kwenye mtego, lakini kwa vile anafahamu yote kakataa kabisa kuweza kuwa naye. Lakini kwa vile huyu jamaa ana nguvu za ajabu, kwa hivyo ameweza kumteka na kumtupia pale kauchawi kidogo ili kusudi aweze kumchukua. Lakini cha ajabu ni kwamba kwa bahati mbaya au nzuri, mimi binafsi ni bahati nzuri, ni kwamba huyu jamaa kimemlamba, kwa sababu Kitana mtetezi wa wanyonge ameweza kufika moja kwa moja, na baada hapo ni kuweza kutekeleza jukumu zima la kuweza kutoa msaada. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kutokea. Basi kabla hapo ilikuwa ni utangulizi, ni kualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, na hapa tupata nafasi kwa kutazamia uchambuzi huku ni kufahamisha yale ambayo aidha kwa namna moja au nyingine ulikuwa yafahamu au kujua ni kipi hasa ambacho unahitaji kuweza kukifahamu. Basi moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tupata nafasi kuweza kutazamia kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu ni kwamba kabla huja enda popote pale, basi ni kusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha moja kwa moja nikuchukue hapo hapo ukiwa umekaa umetulia, basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke moja kwa moja kwenye uchambuzi katika mwanzoni kabisa, ambapo tuliweza kuona babake na Kitana alikuwa akifikiria vitu vingi sana, hususan katika upande mzima wa ndoto ambayo aliyokuwa akiiota. Ile ndoto ilikuwa inamsumbua sana. Tukumbuka kabisa katika episode kama mbili hivi amekuwa akisumbuliwa na hiyo ndoto, joka mkubwa sana ambalo limekuwa likimkimbiza. Kwa hivyo ile ilikuwa ni ndoto katika harakati zake za kuweza kuhakikisha anaingia kwenye msitu wa kifo, ambao kwa sasa jambo ambalo ni zito sana kwa sasa hivi tumeweza kupewa taarifa kwamba Angalewa anamwambia chifu kwamba inabidi aweze kuhakikisha wanakwenda msitu wa kifo, la sivyo waweze kumuua mtoto wa chifu, damu yake iweze kumwagika, kitu ambacho ni kigumu sana hasa kwa upande wa chifu. Sasa kazi kubwa ni kwamba chifu kaingiwa na mashaka makubwa sana, kwa sababu hapo awali tuliweza kuona namna gani ambavyo alipata tetesi za kwamba Binyanza ana mawasiliano ya siri kabisa na Ngalewa. Sasa cha ajabu ni kwamba Ngalewa kama unavyojua amekuwa na ukaribu sana na Binyanza na amekuwa na mahusiano fulani hivi ambayo amekuwa yapo, kwa hivyo ni kweli kabisa. Sasa Ngalewa kitu ambacho anakiogopa sana ni kwamba Binyanza ni mtu ambaye ana nguvu sana na amekuwa ni mtu wa karibu sana. Kiufupi Ngalewa na Binyanza kuna namna ambavyo hapo zamani walikuwa kama wapenzi, lakini cha ajabu ni kwamba hao wote wamekuwa wanaishi maisha tofauti kabisa. Lakini kwa sasa hivi mambo ni mazito kinomanoma, kwa sababu chifu kachanganyikiwa, kila anapoenda huku anakutwa kapigwa za uso. Sasa msaada mkubwa ambao binafsi ambao alikuwa anautarajia angeweza kupata msaada ulikuwa ni mganga Tano. Mganga Tano kama unavyojua ni mganga ambaye ni tapeli, kwa hivyo hapo kwa asilimia kubwa maji yamemshinda. Kumbuka mganga unapokuwa tapeli, tunafahamu kabisa kwamba mganga Tano yeye alikuwa lengo lake ni kula tu dada. Yaani yeye ukienda na shida yako pale anakuambia ili akupe dawa inabidi alale na wewe. Kwa hivyo hicho ndicho pekee. Lakini sasa inapofika hatua mambo ya majukumu yanamzidia, kama sasa hivi ambapo mzimu wa Kopako umekuja, Basi hapo ndipo kazi inapokuwa ni nzito. Kwa hivyo akaamua kuondoka, lakini sasa hivi Ngalewa amekuja, japokuwa imani yake haipo kabisa kwa chifu, kwa sababu chifu anajua kabisa kwamba Binyanza ni mtu gani ambaye alinyanyaswa sana, alipotezewa haki yake. Kwa hivyo kutokana na yale yaliyojiri, basi moja kwa moja pindi anapomuona mtu anakuwa na ushirikiano naye, hivyo inakuwa ni changamoto sana kwa chifu kuweza kumwamini sana, kwa sababu anajua kabisa. Sasa kwa sasa hivi tuseme kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini, kwa sababu kila nyasi inayoota inakanyagwa, kila nyasi inayoota inakanyagwa, kwa sababu hadi sasa hivi kwa upande mzima wa Faru Wazamba bado kachanganyikiwa, kwa sababu hadi hivi sasa wamefanya mambo mengi sana, wameshaua watu wengi sana, na damu moja tu inayowatesa ni damu ya Kopako. Sasa lakini pia kitu kizuri ambacho nilikipenda katika hii episode ni kwamba kwa wale ambao walikuwa hawajaelewa zaidi nini hasa kilichotokea katika upande wa mizimu wa Kopako, kwa sababu katika mwanzoni kabisa tuliweza kuona kwamba alifariki Kopako na watu walikuwa hawajajua. Katika hii episode tumeweza kupewa ufafanuzi zaidi kwamba hakutaka, alikataa, yani hapa kwa upande mzima wa, na hapa ndipo tumeponyeshwa rasmi mahusiano ya Nandela pamoja na Faru Wazamba alivyokuwa. Ukweli ni kwamba Faru Wazamba katika pita pita zake, kwa sababu naye alikuwa ni mbea, basi akawa amepata kunasa mazungumzo ya Nandela ambaye alikuwa amemwambia chifu, amemwambia Kopako ambaye alikuwa ni mlinzi mkuu wa himaya. Sasa baada ya hapo basi ikabidi kwa kuwa baada ya kuona kwamba kuna namna ambayo alikuwa anavujisha hizo siri, basi wakaona washirikiane na Faru Wazamba kuweza kumuua. Sasa kitu ambacho ni makosa makubwa waliyofanya, kitu ambacho kimeweza kupelekea basi moja kwa moja haki yake, damu yake iweze kudai katika hii himaya ya Mantare, kitu ambacho inabidi damu ya mtoto wa mfalme ndio inatakiwa kuweza kulipa kama fidia ya damu yake kuweza kumwagika, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wa chifu ambaye anaona kabisa ni ngumu sana. Sasa kwa sasa hivi sijui itakuwaje sasa, lakini wakati hao ya kijili ni kwamba tumeweza kuona pia kwa mwamba mwenyewe hapa Faru Wazamba ameweza kuonekana na Manyakenda. Ni Manyakenda ndo kashamuona hivyo. Sasa kumbuka ni kwamba huyu mwanamke ambaye ameonekana na Faru Wazamba akikumbatiana ni mwanamke ambaye kiufupi tunafahamu kabisa mume wake ni Ambelegije, yani kwamba kiufupi ni kwamba jogoo hasimami, yani ule mkuki wa usimami. Sasa hii ikimaanisha kwamba mtu ambaye amekuwa akimshughulikia dawa zake amekuwa ni huyu ambaye ni Manyakenda. Sasa Manyakenda naye pia ndo hivyo kashazipata taarifa. Kama unavyojua siku zote ni kwamba huwa anawashwa sana na taarifa kama hizi anapozipata, huwa anamwambia tu yeyote yule anayemwambia. Kama vile unavyofahamu ni kwamba hata akimuona kuku hapo yupo tayari hata amwambie, kwa sababu yeye hapendi kukaa na taarifa ambazo zipo kinywani mwake. Kwa hivyo sasa hii inamaanisha kwamba siri zinaendelea kuvuja rasmi. Lakini kitu pekee ambacho inakuwa ni kitu kigumu sana ambacho kinamuumiza sana Faru Wazamba ni mtu wa kwanza kabisa aliyevujisha stori za kwamba mipango yao ya kuweza kuipindua hii himaya. Aliyevujisha ni nani? Tunafahamu kabisa aliyevujisha ni Manyakenda mwenyewe, lakini amekuwa na bahati nyingi sana kwa sababu hafahamiki kwamba kama yeye ndiye ambaye amekuwa akivujisha na kuweza kusambaza taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa ni nyeti sana. Sasa wakati tabia zake zikiwa ni zile zile za kuweza kuchungulia wadada mtoni. Sasa kwa bahati mbaya kuti alilokuwa akilishika wakati anamchungulia likakosa uimara, kwa hivyo akateleza akadondoka chini. Ikawa ni bahati mbaya sana, akawa ameshindwa kumchungulia. Sasa tukiachana hayo, kwa kumalizia ni kwamba tumeweza kuona mwamba mwenyewe. Sasa mwamba mwenyewe katika hapa anakwenda kuonyeshwa action yenyewe nzito sana. Anakwenda kuonyesha kwamba katika hii himaya bado kuna watu wenye uwezo mkubwa sana ambao kwa yeye pia bado sana hajafikia. Japo kwa ni kimbembe, lakini mambo ni mazito kweli kweli. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 19.
76. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kitu kizuri ni kwamba Kitana mtetezi wa wanyonge tayari amefika, jambo ambalo ni jema kabisa. Maana yake hapo amekuja kuweza kuhakikisha anatoa msaada rasmi, kwa sababu huyu jamaa anakwenda kutumia nguvu zake hizo kwa ajili ya kuweza kuwalazimisha watu, na ikumbuke kuwa amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana, kwa sababu anakwenda kutoa kafara. Sasa kwa wale watazamaji ambao walikuwa hawafahamu kabisa, na ndio lengo kubwa la kuja hapa kuweza kufanya uchambuzi. Kwanza huyo jamaa alikuwa ni mgeni sana huyo mitaa, lakini ukiachana hao ni kwamba huyo jamaa ndiye ambaye yupo katika kile kikundi cha wachawi ambacho yupo mama yake na Makombo au na mama yake na Kabula. Mama yake na Kabula, kama unavyojua, kuna ile sini ambayo tuliweza kuona jinsi ambavyo walivyokuwa akibishana na kiweza kumwambia kwamba lazima Kabula aweze kutolewa kafara. Kwa hivyo moja kwa moja huyu jamaa ndiye ambaye yupo kwenye kile kikosi chao. Sasa kile kikosi siku zote huwa wanahakikisha kwamba wanafanya mipango yote kuweza kuhakikisha wanatoa kafara watu wao wa karibu na nini. Kama unavyoona kwamba huyu jamaa kila anapopata mke basi mke wake huwa anakufa. Sasa huyu ambaye ni Siawezi, ambaye ni bidada ambaye ni mrembo sana, amejikuta akiingia kwenye mtego, lakini kwa vile anafahamu yote kakataa kabisa kuweza kuwa naye. Lakini kwa vile huyu jamaa ana nguvu za ajabu, kwa hivyo ameweza kumteka na kumtupia pale kauchawi kidogo ili kusudi aweze kumchukua. Lakini cha ajabu ni kwamba kwa bahati mbaya au nzuri, mimi binafsi ni bahati nzuri, ni kwamba huyu jamaa kimemlamba, kwa sababu Kitana mtetezi wa wanyonge ameweza kufika moja kwa moja, na baada hapo ni kuweza kutekeleza jukumu zima la kuweza kutoa msaada. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kinachokwenda kutokea. Basi kabla hapo ilikuwa ni utangulizi, ni kualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, na hapa tupata nafasi kwa kutazamia uchambuzi, huku ni kufahamisha yale ambayo aidha kwa namna moja au nyingine ulikuwa yafahamu au kujua ni kipi hasa ambacho unahitaji kuweza kukifahamu. Basi moja kwa moja kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tupata nafasi kuweza kutazamia kuweza kujua ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri. Kitu cha msingi tu ni kwamba kabla huja enda popote pale, basi ni kusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha moja kwa moja nikuchukue hapo hapo ukiwa umekaa umetulia, basi nikuchukue moja kwa moja nikupeleke moja kwa moja kwenye uchambuzi katika mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona babake na Kitana alikuwa akifikiria vitu vingi sana, hususan katika upande mzima wa ndoto ambayo aliyokuwa akiiota. Ile ndoto ilikuwa inamsumbua sana. Tukumbuka kabisa katika episode kama mbili hivi amekuwa akisumbuliwa na hiyo ndoto, joka mkubwa sana ambalo limekuwa likimkimbiza. Kwa hivyo ile ilikuwa ni ndoto katika harakati zake za kuweza kuhakikisha anaingia kwenye msitu wa kifo, ambao kwa sasa jambo ambalo ni nzito sana kwa sasa hivi tumeweza kupewa taarifa kwamba Angalewa anamwambia chifu kwamba inabidi aweze kuhakikisha wanakwenda msitu wa kifo, la sivyo waweze kumuua mtoto wa chifu, damu yake iweze kumwagika, kitu ambacho ni kigumu sana hasa kwa upande wa chifu. Sasa kazi kubwa ni kwamba chifu kaingiwa na mashaka makubwa sana, kwa sababu hapo awali tuliweza kuona namna gani ambavyo alipata tetesi za kwamba Binyanza ana mawasiliano ya siri kabisa na Ngalewa. Sasa cha ajabu ni kwamba Ngalewa kama unavyojua amekuwa na ukaribu sana na Binyanza na amekuwa na mahusiano fulani hivi ambayo amekuwa yapo, kwa hivyo ni kweli kabisa. Sasa Ngalewa kitu ambacho anakiogopa sana ni kwamba Binyanza ni mtu ambaye ana nguvu sana na amekuwa ni mtu wa karibu sana. Kiufupi, Ngalewa na Binyanza kuna namna ambavyo hapo zamani walikuwa kama wapenzi, lakini cha ajabu ni kwamba hao wote wamekuwa wanaishi maisha tofauti kabisa. Lakini kwa sasa hivi mambo ni mazito kinoma, kwa sababu chifu kachanganyikiwa, kila anapoenda huku anakutwa kapigwa za uso. Sasa msaada mkubwa ambao binafsi ambao alikuwa anatarajia angeweza kupata msaada ulikuwa ni mganga Tano.
Mganga Tano kama unavyojua ni mganga ambaye ni tapeli, kwa hivyo hapo kwa asilimia kubwa maji yamemshinda. Kumbuka mganga unapokuwa tapeli, tufahamu kabisa kwamba mganga Tano yeye alikuwa lengo lake ni kula tu dada. Yaani yeye ukienda na shida yako pale anakuambia ili akupe dawa inabidi alale na wewe. Kwa hivyo hicho ndicho pekee. Lakini sasa inapofika hatua mambo ya majukumu yanamzidia, kama sasa hivi ambapo mzimu wa Kopako umekuja, basi hapo ndipo kazi inapokuwa ni nzito. Kwa hivyo akaamua kuondoka, lakini sasa hivi Ngalewa amekuja, japokuwa imani yake haipo kabisa kwa chifu, kwa sababu chifu anajua kabisa kwamba Binyanza ni mtu gani ambaye alinyanyaswa sana, alipotezewa haki yake. Kwa hivyo kutokana na yale yaliyojiri, basi moja kwa moja pindi anapomuona mtu anakuwa na ushirikiano naye, hivyo inakuwa ni changamoto sana kwa chifu kuweza kumwamini sana, kwa sababu anajua kabisa. Sasa kwa sasa hivi tuseme kwa asilimia kubwa ni kwamba himaya iko hatarini, kwa sababu kila nyasi inayoota inakanyagwa, kila nyasi inayoota inakanyagwa, kwa sababu hadi sasa hivi kwa upande mzima wa Faru Zamba bado kachanganyikiwa, kwa sababu hadi hivi sasa wamefanya mambo mengi sana, wameshaua watu wengi sana, na damu moja tu inayowatesa ni damu ya Kopako. Sasa lakini pia kitu kizuri ambacho nilikipenda katika hii episode ni kwamba kwa wale ambao walikuwa hawajaelewa zaidi nini hasa kilichotokea katika upande wa mizimu wa Kopako, kwa sababu katika mwanzoni kabisa tuliweza kuona kwamba alifariki Kopako na watu walikuwa hawajajua. Katika hii episode tumeweza kupewa ufafanuzi zaidi kwamba hakutaka, alikataa, yani hapa kwa upande mzima wa, na hapa ndipo tumeponyeshwa rasmi mahusiano ya Nandela pamoja na Faru Zamba alivyokuwa. Ukweli ni kwamba Faru Zamba katika pita pita zake, kwa sababu naye alikuwa ni mbea, basi akawa amepata kunasa mazungumzo ya Nandela ambayo alikuwa amemwambia chifu, amemwambia Kopako ambaye alikuwa ni mlinzi mkuu wa himaya. Sasa baada ya hapo basi ikabidi kwa kuwa baada ya kuona kwamba kuna namna ambayo alikuwa anavujisha hizo siri, basi wakaona washirikiane na Faru Zamba kuweza kumuua. Sasa kitu ambacho ni makosa makubwa waliyofanya, kitu ambacho kimeweza kupelekea basi moja kwa moja haki yake, damu yake iweze kudai katika hii himaya ya Mantare, kitu ambacho inabidi damu ya mtoto mfalme ndio inatakiwa kuweza kulipa kama fidia ya damu yake kuweza kumwagika, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wa chifu ambaye anaona kabisa ni ngumu sana. Sasa kwa sasa hivi sijui itakuwaje sasa, lakini wakati hao ya kijili ni kwamba tumeweza kuona pia kwa mwamba mwenyewe hapa Faru Zamba ameweza kuonekana na Manyakenda. Ni Manyakenda ndo kashamuona hivyo. Sasa kumbuka ni kwamba huyu mwanamke ambaye ameonekana na Faru Zamba akikumbatiana ni mwanamke ambaye kiufupi tunafahamu kabisa mume wake ni Ambelegije, yani kwamba kiufupi ni kwamba jogoo hasimami, yani yule mkuki wa usimami. Sasa hii ikimaanisha kwamba mtu ambaye amekuwa akimshughulikia dawa zake amekuwa ni huyu ambaye ni Manyakenda. Sasa Manyakenda naye pia ndo hivyo kashazipata taarifa. Kama unavyojua siku zote ni kwamba huwa anawashwa sana na taarifa kama hizi anapozipata, huwa anamwambia tu yeyote yule anayemwambia. Kama vile unavyofahamu ni kwamba hata akimuona kuku hapo yupo tayari hata amwambie, kwa sababu yeye hapendi kukaa na taarifa ambazo zipo kinywani mwake. Kwa hivyo sasa hii inamaanisha kwamba siri zinaendelea kuvuja rasmi. Lakini kitu pekee ambacho inakuwa ni kitu kigumu sana ambacho kinamuumiza sana Faru Zamba ni mtu wa kwanza kabisa aliyevujisha stori za kwamba mipango yao ya kuweza kuipindua hii himaya. Aliyevujisha ni nani? Tunafahamu kabisa aliyevujisha ni Manyakenda mwenyewe, lakini amekuwa na bahati nyingi sana kwa sababu hafahamiki kwamba kama yeye ndiye ambaye amekuwa akivujisha na kuweza kusambaza taarifa nyingi sana ambazo zimekuwa ni nyeti sana. Sasa wakati tabia zake zikiwa ni zile zile za kuweza kuchungulia wadada mtoni. Sasa kwa bahati mbaya kuti alilokuwa akilishika wakati anamchungulia likakosa uimara, kwa hivyo akateleza akadondoka chini. Ikawa ni bahati mbaya sana, akawa ameshindwa kumchungulia. Sasa tukiachana hayo, kwa kumalizia ni kwamba tumeweza kuona mwamba mwenyewe. Sasa mwamba mwenyewe katika hapa anakwenda kuonyeshwa action yenyewe nzito sana. Anakwenda kuonyesha kwamba katika hii himaya bado kuna watu wenye uwezo mkubwa sana ambao kwa yeye pia bado sana hajafikia. Japo kwa ni kimembe, lakini mambo ni mazito kweli kweli. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Kitu kizuri ni kwamba Kitana mtetezi wa wanyonge tayari amefika, jambo ambalo ni jema kabisa. Maana yake hapo amekuja kuweza kuhakikisha anatoa msaada rasmi, kwa sababu huyu jamaa Anakwenda kutumia nguvu zake hizo kwa ajili ya kuweza kuwalazimisha watu, na ikumbuke kuwa amekuwa akifanya hivyo mara nyingi sana kwa sababu anakwenda kutoa kafara. Sasa kwa wale watazamaji ambao walikuwa hawafahamu kabisa, na ndio lengo kubwa la kuja hapa kuweza kufanya uchambuzi. Kwanza huyo jamaa alikuwa ni mgeni sana huyo mitaa, lakini ukiachana hao ni kwamba huyo jamaa ndiye ambaye yupo katika kile kikundi cha wachawi ambacho yupo mama.